الله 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 أبو النبي سرى في القلب فازدهر، أنار لي دربي ونور البصر.
سرى سرى فازدهرا دربي الله.
الله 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 الله.
Alhamdulillahi wakafa wa salatan wa salaman ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa. Fa usalli wa usallim ala man ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salatan wa salaman mutalazimaini ila yaumi al-ba'th wan-nushur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Tunaingia katika sehemu yetu ya 101 pahala ambapo Sheikh Safiur Rahman ameanza, anasema Quraishun yuhaddiduna Aba Talibin. Quraish, makafiri wa Quraish wanamtisha Abu Talib kwamba tumekuja kwanza kwa lugha ya kisiasa, hukutusikia, umziwe mtoto wa ndugu yako, hukutusikia. Sasa tulichokiamua ni hiki hapa. Wamekuja kwa njia ya tahdid, njia ya vitisho, wanamtisha Abu Talib. Anasema Sheikh Safiur Rahman, wajaat sadat Quraish ila Abi Talib, wakaja maheshimiwa wa kikafiri kwa Abu Talib. Faqalu, wakamwambia, ya Aba Talib, ewe mzee Abu Talib, inna laka sinnan wa sharafan wa manzilatan fina, hakika wewe ni mtu mzima, umri wako, heshima yako, utu wako, tunavyokuheshimu sisi. Wa inna qad istahnak, hakika tumekukataza, min ibn akhika, tumekukataza au tumekukemea umkemee mtoto ndugu yako. Falam tanhahu anna, hukumkemea. Wa inna wallahi, sasa leo tunakwambia la nasbiru ala hadha min shatmi abaina, hatuko tayari kuvumilia baba zetu kutukana. Mtume hajapata kuwatukana, hajawahi kuwatukana, hajawahi kuwatukana. Na hii ni kawaida. Siku nyingine unaweza kuwa unazungumza jambo la maana, lakini midhali umekemea jambo ambalo ni la haramu, unaonekana umetukana. Hii ni kawaida ya watu waovu ambao hawapendi haki, kwamba mtume haja, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanamjua as-Sadiqul Amin, ni mkweli tena mwaminifu. Ndio kijana ambaye hajawahi kuzozana na kijana mwenzake Maka, na hajawahi hata kukimbizana mchezo mbaya au kufukuzana kupigana na watoto wenzake Maka. Hilo watu wazima wanalijua, wanamume kwa wanawake. Kwa hiyo wanamjua mtume ana tabia tofauti na watoto wengine, hilo wanalijua. Wakaambia huyu bana anawatukana waungu wetu, sasa sisi hatukuachi hata takufahu anna, mpaka umziwie asije kututukana, au nunaziluhu wa iyyaka fi dhalik, au wewe na yeye tutawaweka katika daraja moja, hatta yahlika ahadul fariqain, mpaka pande mbili moja life, ima wewe na mwanao huyo Muhammad hutaki kumkemea, ache sijui Uislamu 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 Uislamu, Mungu mmoja Mungu mmoja, ama sisi. Hilo tunakueleza sasa. Azma ala Abi Talib, hali ilikuwa ni ngumu kwa Abu Talib ala hadha alwaid, kutokana na vitisho hivi. Fabaatha ila rasulillah, Abu Talib baada ya kuona sasa ameshaona wamekuja katika picha nyingine, akafikiria, akaona hali imekuwa ngumu. Fabaatha ila rasulillah, Akapeleka ujumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwita. Alipokuja Mtume mbele ya ammi yake akamwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu Abdallah, inna qaumaka, hakika jamaa zako Makuraishi wenzio, qad jauni, wamenifuata, faqalu li kadha wa kadha, wameniambia maneno mazito, wamenitisha, wameniambia watanifanya hivi, ima wewe ama wao ama mimi ama wao. Faqalu li kadha wa kadha. Akamwambia Mtume, faabqi alayya wa ala nafsika, ebu nistiri mimi na wewe mwenyewe, wasije kutudhuru. Ebu fanya stara kidogo, ebu punguza habari ya kulingania lingania dini. Abu Talib hajasilimu na amekufa bado hajasilimu na hakuwa Muislamu, lakini naambia mtoto, ndugu yangu, pamoja na yote hayo, ebu jionee huruma wewe mwenyewe kwanza na mimi, maanake itakuwa tabu, naona wenzangu imeshakuwa tabu. Wala tuhammilni min al-amri ma la utiq, usinisababishie kuyafanya mambo ambayo nisiyoyaweza, utanibebesha mzigo ambao mimi siwezi kuufanya. Fadhanna Rasulullah anna ammahu khadhalahu, Mtume akajua kwamba sasa huyu ami sasa hivi sasa anaamua kunitupa mkono sasa na yeye, wa annahu dha'fa an nusrati, kwamba sasa ameshindwa kumnusuru. Faqala, Mtume akamwambia haya maneno mazito, maneno mazito ya msimamo. Akamwambia ya am, ewe am. Hapa tunapata fundisho katika upande wa dawa kwa wale ambao tunaolingania, hata kama wewe ni Muislamu umeshaslimu na labda baba yako yeye hakusilimu, amebakia katika dini nyingine, au mama yako, lakini ana daraja la ubaba ama umama, ana daraja ya ushangazi ama ana daraja ya baba mkubwa au baba mdogo, ama ana daraja ya mama mkubwa au mama mdogo, ama ana daraja ya bibi mzaa baba au mzaa mama, lazima umpe kwa hadhi ya heshima yake ile ile. Maana kuna watu wengine sisi siku nyingine sisi Waislamu hasa shabab alladhina yatahammasuna fi da'wa fi iltizam, vijana ambao wanapatwa na hamasa katika kuendelea katika mambo mema, ni jambo zuri. Inawezekana ana jambo ameliona kwamba labda baba yake halifanyi, ye amelifanya, amelipatia dalili, na inawezekana ni masala ina khilafu, baba yake akilifanya tayari kishamingiza kwamba baba mwenyewe khurafi huyo, siwezi kuishi na baba khurafi mimi, baba mwenyewe bana mubtadi, mama mwenyewe bana, kwanza mama mwenyewe khurafi huyo, eh? Tena anaweza kusema tena huyo mama mwenyewe bana, namuomba Mungu samani, maana akikuzaliwa na mama kama huyo mtihani. Anasema mama kama huyo ni mtihani. Kisa tu inawezekana mama kuna jambo ambalo yeye analiona ni dini, lakini mama hajakinaishwa, baba hajakinaishwa, au ni masala ina khilafu. Usije ukasema we bab, we mzee wewe, sema baba, sema mama. Sababu angalia, Mtume akamwambia ya am, ewe ammi yangu, yani anakiri udugu wa baba kwa baba yake. Akamwambia ya am, ewe ammi yangu. Akasema wallahi, ninaapa kwa jina la Mungu aliyenituma mimi kuwa mtume na kuwafikishia haya, lau wada'u shamsa an yamini, kama watalichukua jua wakaliweka upande wangu wa kulia, walqamara fi yasari, na wakauchukua mwezi wakauweka kushoto kwangu, ala an atruka hadha al-amra, wakachukua jua wakaliweka huku na wakachukua mwezi wakauweka kushoto, kwamba bana, thamani ya hivi vitu, acha kazi hiyo, hatta yudhhirahu Allahu au ahlika fihi, mpaka Mwenyezi Mungu aueneze Uislamu au mimi nife kwa ajili ya hii kazi. Ma taraktuhu, siwezi kuacha. Kwa hiyo akataka kumuonyesha kwamba hata kama nitapewa chochote, nitapewa chochote, siwezi kuacha. Na hapa ndipo tunapopata mafundisho. Siku nyingine mtu ananunuliwa, yuko tayari kufanya jambo baya kwa sababu ya bahasha, fulus.
Mtu anaweza akabadilika kwa sababu ya msimamo, na mtu anaweza akawasaliti Waislamu wenzake kwa sababu ya fulus, sababu ya dirham. Dirham yudarhimuka, dirham ni mtihani. Na ndio maana Imamu Dimairi rahimahullah katika kitabu chake Hayatul Hayawan al-Kubra katika babu Dad, kitabu babu Dhifdaa, babu Dad akasema qalat ad-difda'atu qawlan a'jabat al-hukamaa. Ad-difda'a taqul, madha qalat ad-difda'a? Chura alisema nini? Chura siku moja alisimama mbele ya kadamnasi ya watu, watu wenye taaluma zao wamekaa kumsikiliza chura. Chura anawalaumu, waambia nyinyi siku zote mnasema ninakoroma tu, naqiq wanaqiq wa sautu dhifda, mimi ninakoroma tu kwamba mi chura sijulikani ninasema nini. Chura akaamua kupasua jipu, akasema fi fami maun. Chura huyo, fi fami maun, kinywani kwangu kuna maji. Billahi alaikum, nakuulizeni, wa hal yatakallam man fi fihi mau au wa hal yantiqu man fi fihi maun, hivi mtu ambaye kinywani kwake kuna maji anaweza kuongea? Abadan, lan yatakallam. Sasa ina maana kwamba mtu inawezekana fi fami fulus, fi ljabi fi fulus, wa hal yatakallam man fi jaybihi fulus? Billah alayka ma yatakallam. Sasa Mtume ina maana alikuwa anataka kuonyesha kwamba hata kama nikipewa chochote cha kunihadaa nibadilishe msimamo huu, siwezi kubadilisha msimamo, siwezi kubadilisha msimamo. Na hapa tunapata fundisho kwamba msimamo wako usibadilike, lakini ukiona kwamba kuendelea kulifanya hili litaleta hatari, hebu tafuta njia nyingine ya kulifanya. Akasema ma taraktuhu thumma stabara wa baka, kisha Mtume akapandwa kama na hasira ya huzuni, kama vile akahemka kwa kulia, wabaka, na akalia. Waqama, akasimama na akaondoka zake. Abu Talib alipomuona mtoto wa ndugu yake vile, asema walamma nadahu falamma waliya au falamma walla, alipoondoka, falamma nsarafa, alipoondoka zake, nadahu Abu Talib, Abu Talib akamwita, falamma aqbala, alimwambia Muhammad njoo. Mtume akarudi. Aliporudi, faqala lahu, akamwambia idhhab yabna akhi, endelea ewe mtoto ndugu yangu. Faqul ma ahbabta, sema lolote la Allah la dini unalolipenda, kwamba hili ni la dini, sema. Fawallahi, mimi mwenyewe Abu Talib, Abu Talib pamoja na ukafiri wake akaambia la uslimak li shay'in abada, sintokusaliti kwenye jambo lolote. Au la usallimaka li shay'in abada, sintokusalimisha kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo huyu Abu Talib akawa amempa msimamo mpya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaja akamtolea mashairi wa anshada yaqul wallahi lan yasilu ilayka bijami'ihim hatta uwassada fi turabi dafina fasda biamrika ma alayka ghadada wa abshir wa qarrib dhaka minka uyuna. Haya ni mashairi ambayo Abu Talib alimwambia mtoto wa ndugu yake. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Allah, Allah,